Maandiko hatuwezi tukapata uzima wa milele. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo, Mathayo 22, utanisomea ule mstari wa 29. Kwa hiyo pasipo kusoma maandiko hatuwezi kufikia ujuzi wa ile kweli, na matokeo yake tutapotea. Leo kumekuwa na imani nyingi katika ulimwengu huu wa leo. Tunakubali ya kwamba Mungu ni mmoja, na tunakubali ya kwamba Biblia ni moja, na tunakubali ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni mmoja, lakini madhehebu ya leo yamekuwa ni yenye kugawanyika. Mungu wetu ni wa utaratibu. Mungu hawezi akamwacha kila mwanadamu ajiamulie jinsi ya kumwabudu yeye. Mungu wetu ana utaratibu ambao ameuweka ili wanadamu wote waweze kumfanyia yeye ibada kupitia huo utaratibu, na wale watakaofanya ibada tofauti na utaratibu ambao Mungu ameuweka, hao watakuwa wanafanya ibada ya bure. Kwa hiyo wewe uliyepata nafasi ya kulisikia sauti hii, basi nikualike tuweze kwenda kwa pamoja. Kama umefika unisomee andiko hilo,
Kitabu cha Mathayo,
Mathayo 22:29.
kitabu cha Mathayo 22:29.
Anasemaje?
Kitabu cha Mathayo 22:29, neno la Mungu linatueleza hivi.
Anasemaje? Sawa.
Anasema Yesu akajibu,
Aha. Sasa sikiliza, Yesu anawajibu Mafarisayo.
Yesu akajibu
Akasemaje?
akawaambia, mwapotea.
Aha. Hebu rudia tena.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Akawaambiaje? Sawa. Aha. Asante. Kwa hiyo kumbe wale wanaopotea ni wale wasioweza kuyajua maandiko, na watu wengi leo wamedanganywa kwa sababu ya kushindwa kuyafahamu maandiko, na wengine wakaambiwa ya kwamba ukisoma Biblia ukaimaliza unakuwa mwehu. Kwa hiyo watu wameogopa kusoma, na wale wanaowaambia hivyo wao wanasoma ili ya kwamba waendelee kuwatawala watu katika masuala ya kidini. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kusoma maandiko na kuyafahamu. Hebu nisomee kitabu cha Warumi,
Kitabu cha Warumi,
Warumi 15 na ule mstari wa 4.
kitabu cha Warumi,
Kila mmoja anapaswa asome maandiko yeye kama yeye na kumuomba Mungu amjalie Roho wake aweze kuelewa kile ambacho kinazungumziwa. Soma andiko
kitabu cha Warumi sura ya 15 na mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
linasemaje? Sasa neno la Mungu linasema kwamba kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa.
yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
Kwa hiyo hayo yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kunifundisha mimi, yaliandikwa ili kukufundisha wewe. Kwa hiyo wewe unapaswa uyasome maandiko na kupitia maandiko hayo yaweze kukufundisha jinsi ya kumfanyia Mungu ibada. Kupitia maandiko hayo yaweze kukufundisha jinsi gani unavyopaswa kuishi katika maisha ya Ukristo. Kupitia maandiko hayo yataweza kukufundisha umtambue Mungu wa pekee wa kweli ambaye unapaswa kumwabudu.
Amina.
Lakini kwa sababu watu tumeyasukumia mbali maandiko na kuwaamini wachungaji wetu, tunawaona ya kwamba wao ndio wanaweza kutusomea kwa ajili yetu, lakini neno limetuambia ya kwamba yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, na wale wanaoweza kufahamu. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wa 15.
Kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari wa 15 anasema, kitabu cha Mathayo ni sura ya 24 na mstari wa 15 anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Mstari wa 15 anasemaje? Niseme sasa, anasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu.
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Sawa sawa. Kwa hiyo wale watakaoweza kutambua, kama nilivyoanza kutoa utangulizi, ni wale watakaosoma. Kwa hiyo Yesu anazungumza, anasema ya kwamba pale tutakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, anasema asomaye afahamu. Lakini sisi tumekuwa ni Wakristo, Biblia tunazibeba wakati wa kwenda kanisani, na tunapotoka kanisani basi Biblia tunaacha ndani.
Tunahisi ya kwamba kujifunza Biblia ni mpaka tunapokuwa tu mbele ya kanisa. Hapana, Biblia imeandikwa kwa ajili yetu ili mimi na wewe iweze kutuongoza kuyafahamu mapenzi ya Kristo. Kwa hiyo haupaswi kuiacha Biblia. Sasa leo unahitaji tutumie Biblia hiyo hiyo tuweze kujifunza nini maana ya kanisa.
Amina.
Unajua tukizungumza kanisa watu wanafahamu ni yale majengo. Yaani unapotaja tu kanisa, akili ya mtu huwa inakimbilia kwenye lile jengo lenye mabati, lile jengo lililowekewa simenti, au lile jengo ambalo lina vioo. Ndio akili za wengi huwa zinakimbilia huko. Tukisikia tu neno kanisa, tunatambua ya kwamba kanisa ni jengo. Sasa mimi nataka tutumie Biblia hii ambayo na wewe unayo nyumbani kwako, na hiyo Biblia tutaisoma, na napenda wale wasio na Biblia katika shughuli zao wawe ni wenye kuandika, ili watakapofika huko waweze kufuatilia kile nilichokisema.
Tueleze. Amina.
Tunapozungumzia kanisa au tunapozungumzia nyumba ya Mungu, maana kanisa ni nyumba ya Mungu ambayo Mungu anakaa ndani yake. Sasa kanisa hili ambalo ni nyumba ya Mungu na Mungu anakaa ndani yake, ndiyo nahitaji tujifunze kupitia Biblia. Na wewe ukiwa ni mwenye kufuatilia utaweza kupata faida na kujua ya kwamba kanisa la Mungu ni kanisa gani, na kupitia kanisa hilo utaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amina.
Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume
Kitabu cha Matendo ya Mitume
17:24, kitabu cha Matendo ya Mitume.
17:24.
Tuone kanisa la Mungu ni lipi au kanisa ni nini? Ukiwa ni mwenye kunifuatilia utaweza kunielewa. Unajua, kabla hujasoma andiko, kuna watu wanasema hivi, huyo anayehubiri sio kanisa langu.
Ndiyo,
Kwa hiyo hasikilizi ujumbe, lakini anataka ambaye angesimama hapa angekuwa ni mchungaji wake. Sasa anapoona leo ni mtu mwingine, anakuambia kwanza hao sio kanisa letu. Kwa hiyo hata kile unachokizungumza atashindwa kukusikiliza vizuri. Kwa hiyo achana na mambo ya udhehebu. Katika kutetea udhehebu, watu wamejikuta wakiipinga Biblia. Wewe unapaswa kusimama na neno la Mungu na sio kusimama na dhehebu. Kwa hiyo kama wewe utakuwa ni mtu wa dhehebu, hutaweza kunielewa, lakini ukiwa ni mtu unayependa ukweli, utanielewa na utaweza kujifunza. Soma andiko,
tueleze. Kitabu cha Matendo sura ya 17 mstari wa 24 anasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu,
anasemaje? Sasa sikiliza, sasa naanza kujenga hoja ambayo itakusaidia wewe na mwingine pia, na nitatoa uhuru pale nitakapomaliza kufundisha. Mtu yeyote anaruhusiwa kuja kunihoji kile ambacho nitakifundisha. Kila mtu atakuwa na uhuru. Sasa soma andiko sasa.
Mungu aliyeufanya ulimwengu
Sasa tunaambiwa Mungu aliyeufanya ulimwengu
na vitu vyote vilivyomo,
na vitu vyote vilivyomo,
yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi,
anasema yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi.
hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
Hebu rudia hiyo pointi tena.
Hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
Sasa tunaambiwa hivi, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote, kwa kuwa yeye ni Bwana wa mbingu na nchi, anasema hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
Kwa mikono. Amina.
Mungu hakai humo. Sasa kama Mungu hakai humo, na sisi tunaona hizo hekalu tulizotoa nguvu zetu katika kujenga, na tunaamini ya kwamba Mungu anakaa humo, na kupitia maandiko anajisemea mwenyewe kwamba yeye hakai humo. Sasa si lazima tujue kanisa la Mungu ni lipi, alafu ndio tujue Mungu anakaa humo.
Amina.
Hebu nisomee kitabu cha Isaya, Isaya 66, nisomee mstari wa pili.
Kitabu cha Isaya, Isaya 66 mstari wa 2.
66 mstari wa pili. Kwa hiyo lazima tujue maana Mungu anasema yeye hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono, na sisi tunakwenda kule katika mahekalu tukisema ya kwamba Mungu anakaa humu, na imefikia hatua hata makusanyiko yetu yanapokwenda kinyume na Biblia tunaogopa kujitenga, tukiamini ya kwamba hili ndilo kanisa la Mungu na Mungu huwa anakaa humu na simenti. Sasa anasema hivi, mbinguni kiti changu cha enzi, na duniani ni sehemu yangu ya kuweka miguu. Sasa anauliza, mtanijengea nyumba ya namna gani? Mungu anauliza, tutamjengea nyumba ya namna gani kama mbinguni ndiyo kiti chake cha enzi, alafu duniani ndiyo pa kuweka miguu? Si lazima tujue nyumba ya Mungu sasa, lazima situjue kanisa la Mungu sasa, Na tufahamu anakaa wapi na sisi tuweze kuabudu hapo.
Ndiyo, lazima tulielewe. Amina.
Sasa nisomee kitabu cha Waebrania,
Kitabu cha Waebrania,
Waebrania 3 anzia mstari wa 5 na wa 6. Kwa hiyo tumeona katika mahekalu Mungu amesema hakai humo, na anasema mbingu ni kiti chake cha enzi na dunia ni sehemu pa kuweka miguu. Sasa kama huko ndiko anakaa na huku anaweka miguu, si lazima tujue anakaa wapi, na lazima tujue kanisa lake ni lipi.
ndiyo,
Sasa nisomee Waebrania 3 anzia mstari wa 5 na wa 6.
kitabu cha Waebrania sura ya 3 fungu la 5 na fungu la 6 anasema na Musa kweli alikuwa mwaminifu
3 anasemaje? Sasa sikiliza, anasema na Musa kweli alikuwa mwaminifu
katika nyumba yote ya Mungu
katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi.
kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye.
Sasa Musa kuwa mkweli katika utumishi ni kuwa awe ushuhuda kwa mambo yatakayonena baadaye. Alafu sasa sikiliza hapa, anasema bali Kristo
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu,
kama mwana juu ya nyumba ya Mungu.
ambaye nyumba yake, narudia, bali Kristo
Hebu rudia tena hapo. Sikia, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu.
kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi.
Oh, kwa hiyo kumbe nyumba ya Mungu sio jengo lenye mabati, lenye masimenti, hilo ambalo lina vigae. Anasema nyumba ya Mungu ni sisi.
Amina.
Kwa hiyo mimi na wewe ndiyo kanisa la Mungu, na mimi na wewe Mungu ndiye anayekaa ndani yetu na sio ndani ya jengo. Tusome kitabu cha Wakorintho wa pili 6 na ule mstari wa 16.
Kitabu cha Wakorintho wa pili,
Wakorintho wa pili 6:16.
kitabu cha Wakorintho wa pili 6:16.
Kwa hiyo tunapozungumzia kanisa la Mungu, kwanza ondoa wazo la jengo. Ukiondoa wazo la jengo utaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini ukiweka wazo la jengo pale mnapokusanyika kwenye jengo hilo, hata mkiasi, hutaweza kukubali ukweli, kwa sababu uliaminishwa hilo ndilo kanisa la Mungu na Mungu anakuja kuwachukua walioko humo. Lakini tunaona kanisa la Mungu anasema ni sisi.
Amina.
Soma sasa andiko
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 na fungu la 16 nasema,
Wakorintho wa pili 6 anasemaje?
16 nasema, tena pana mapatano gani
Sasa sikiliza, Paulo anasema tena pana mapatano gani
kati ya hekalu la Mungu
kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
na sanamu?
Endelea tu.
Kwa maana sisi
Kwa maana, sikiliza hii pointi, anasema kwa maana sisi
tu hekalu la Mungu aliye hai,
ni yale majengo na yale mabati, si anasema sisi.
aliye hai. Ndiyo,
Kwa hiyo mimi na wewe tu hekalu la Mungu aliye hai. Alafu
kama Mungu alivyosema.
sasa sikiliza, tumesoma Matendo ya Mitume 17:24, tukasoma kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu akasema yeye hakai humo. Sasa sikiliza, katika Wakorintho wa pili 6:17 anasema kama alivyosema Mungu. Alisemaje?
17 anasema, kwa hiyo tokeni kati yao.
Rudia tu pale pale 16 msomaji.
Narudia 16 anasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Anasemaje? Endelea tu.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao
Endelea tu. Sasa Mungu alisemaje? Kwa hiyo kumbe Mungu amesema atakaa ndani, alafu na kati yao nitatembea.
yetu na kati yao nitatembea.
Kwa hiyo wewe ndiye kanisa la Mungu, mimi ni kanisa la Mungu, na Mungu ameahidi ya kwamba atakaa ndani yetu na katikati yetu atatembea.
Amina.
Kwa hiyo tunapozungumzia kanisa la Mungu, tunazungumzia kusanyiko kati ya mtu na mtu Na mtu wanatengeneza kanisa la Mungu. Sasa nisomee kitabu cha Mathayo, Mathayo 18 na ule mstari wa 20.
Kitabu cha Mathayo sura ya 18, sura ya 18 na mstari wa 20 anasema 18 na mstari wa 20, neno la Mungu
18:20 mstari wa 20 anasemaje? Na liseme.
linasema amini nawaambieni,
Anasema 18:20 kitabu cha Mathayo.
amina, kwa kuwa walipo wawili watatu,
Soma sasa. Sasa anasema kwa kuwa walipo wawili au watatu. Subiri kwanza msomaji.
amina,
Tumeona wewe na mimi, Mungu anakaa ndani yetu, na amesema ya kwamba hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Sasa Yesu anasema hivi, walipo wawili au watatu
wamekusanyika kwa jina langu,
wamekusanyika kwa jina langu, mimi.
nami nipo papo hapo katikati yao.
Unaona, kwani kuna jengo hapo Yesu amesema atakuwa?
Halipo.
Kwa hiyo amesema walipo wawili au watatu, yeye atakuwa katikati ya hao. Sasa kusanyiko ambalo Yesu anakuwa katikati yao linaitwaje? Matendo ya Mitume 11:26.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 11:29 nasema,
11:26. 26. 11:26 Matendo ya Mitume.
kitabu cha Matendo ya Mitume 21,
11:26
amina, sura ya 11, amina, sura ya 11, kitabu cha Matendo ya Mitume 20 na ngapi?
mstari wa 26. 26.
Amina. Anasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11:26, hata alipokwisha kumuona, narudia, hata alipokwisha kumwona
Anasemaje? 11:26. Anasemaje? Rudia tu. Sasa huyu ni Barnaba, ukianzia Matendo ya Mitume 11:25, Barnaba alikwenda kumtafuta Sauli. Anasema sasa hata alipokwisha kumuona akafanyaje?
akamleta Antiokia.
Akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Sasa sikiliza pointi hapa. Anasema Barnaba na Paulo baada ya kuja Antiokia, inasema ikawa kwa mwaka mzima.
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Hebu rudia hapo, nataka unisomee vizuri.
Narudia, ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Sasa ikawa kwa muda wa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa.
na nini? Wakakusanyika ndani ya kanisa, wakakusanyika pamoja.
Hapana, na kanisa.
Sasa nikisema wakakusanyika pamoja na kanisa na nikasema wakakusanyika ndani ya kanisa, ninakuwa na maana moja.
Hapana,
Maana nikisema wakakusanyika pamoja na kanisa, kwa hiyo wale waumini waliokusanyika ndiyo nini?
ndio kanisa,
Ndiyo kanisa. Na nikisema wakakusanyika ndani ya kanisa, nina maana ya kwamba lile jengo waliokusanyikia mule ndani ndilo nini?
kanisa,
Ndilo kanisa. Lakini Paulo anasema hivi, kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa. Alafu
na kuwafundisha watu wengi.
unaona, kwa hiyo wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Amina.
Kwa hiyo tunapozungumzia kanisa, mpendwa, usiangalie jengo, hata kama umetumia gharama kubwa kiasi gani. Unajua kuna wengine tunapozungumzia kanisa na unasikia mtu anakuambia mimi siwezi kutoka kwenye kanisa langu, akiangalia ile jengo ambalo limetumika gharama nyingi kulijenga, alafu wakati huo ndani hakuna ukweli. Sasa nitakuonyesha kanisa la Mungu linapaswa liamini nini kwa mujibu wa Biblia. Utapima kanisa unalofanya ibada na maneno ya neno la Mungu, alafu utaamua mwenyewe ya kwamba niliko ni sahihi au siko sahihi. Nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 anzia mstari wa 2.
Kitabu gani mtumishi?
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
1 na ule mstari wa 2. Bado tunaangalia kanisa ni nini. Kanisa ni nini? Nataka tujue hapo kwanza, alafu tuje tuone kutoka ndani ya kanisa au kujitenga ndani ya kanisa ni kwa namna gani, na kubaki ndani ya kanisa ni kwa namna gani. Wale wanaotamani ukweli na imani wananifuatilia vizuri, Mungu awabariki huko na waone. Lakini wale ambao wanasema huyo sio kanisa langu, wananiona tu kama hawanioni. Soma andiko
kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza na mstari wa pili anasema, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto,
mstari wa 2 anasemaje? Sasa sikiliza, sio mimi, hilo ni andiko na mimi nimelikuta. Anasema kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho.
Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Yale majengo na mabati.
Hapana, Kristo Yesu.
Kwa hiyo kanisa la Mungu ni wale waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Amina.
Hilo ndilo kanisa la nani?
La Mungu.
Sio majengo na mabati. Majengo na mabati yanapata sifa ya kuitwa kanisa kwa sababu kanisa la Mungu liko ndani yake. Si tunaona
Ndio.
baa wakiacha kuvaa zile sketi fupi na kuuza pombe na suruali, unaweza ukafugia kuku na kuku hazitakufa kwa sababu ile ni nyumba.
Amina.
Lakini ile inapata sifa ya kuitwa baa kwa sababu kinachouzwa kinakuwa ndani ya nini?
Ya baa.
Kanisa linapata sifa ya kuwa kanisa sio kwa sababu ya jengo na kale kamsalaba. Mkitoka hata watu wanaweza wakaleta disco na wakacheza na hakuna kinachotokea. Si wengine wanaibioga na spika.
Ndio.
Sasa kanisa Mungu yumo ndani, spika zinaibiwaje?
Jambo la kushangaza hili.
Kwa hiyo kanisa, hebu nisomee kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:15.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza
3:15. Nionyeshe kwamba jengo linapata sifa ya kuitwa kanisa kwa sababu ya wale watu wamo mule ndani. Soma andiko kama umefika.
3:15 nasema, Timotheo wa kwanza sura ya 3 fungu la 15 nasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Anasemaje? Anasemaje? Ehe. Subiri sasa. Sasa Paulo anamwandikia Timotheo waraka, anamwambia hivi, lakini nikikawia upate kujua jinsi ya watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Amina.
Endelea tu.
Iliyo kanisa la Mungu aliye hai.
Tunaona. Kwa hiyo ile nyumba inapata sifa kwa sababu kanisa la Mungu liko wapi? Liko ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Kwa hiyo inapata sifa ya kuwa kanisa la Mungu kwa sababu kanisa liko ndani. Kuna mtu atakuwa na swali kwa hapo. Sasa nataka nionyeshe kutoka ndani ya kanisa ni kufanyaje.
Tuambie
Maana na imani tumeelewa kanisa. Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 2:47, naona bado.
kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 fungu la 47 anasema, sura ya 47 anasema, wakimsifu Mungu
2:47 mstari wa 47. Anasemaje? Sasa mitume wakawa wakimsifu Mungu
na kuwapendeza watu wote,
na kuwapendeza watu wote.
Bwana akalizidisha kanisa
Bwana akalizidisha kanisa kila siku.
kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa,
Kwa majengo na mabati alikuwa akiwapatia hela ya kununua tofali.
kwa wale waliokuwa wakiokolewa,
Alikuwa analeta mabati ya msauzi ili jengo lipanuliwe.
waliokuwa wakiokolewa.
Kwa hiyo wale waliokuwa wakiokolewa ndilo kanisa la nani?
La Mungu
Na hilo ndilo Mungu analofanyaje?
analolipenda.
Analolizidisha.
Amina.
Leo tumekuwa tunazidisha kanisa kwa kupanua jengo. Tunapanua jengo, tunaongeza kanisa. Sema tu tunaongeza jengo letu ili tuweze kufanyia ibada humo. Ukisema unaongeza kanisa, mwenye uwezo wa kuongeza kanisa ni Mungu mwenyewe na ni wale wanaookolewa kutokana na ujumbe wa kweli.
Ni Mungu.
Hao ndio Mungu anaoita kanisa lake na hao ndio anaowaongeza.
Amina.
Sasa ili kanisa liwe, tumeona kanisa ni watu, si ndio?
Ndio.
Na tukaona kanisa ni kusanyiko, si ndio?
Ndio. Amina.
Ni kusanyiko, si ndio?
Amina.
Sasa si hapa sokoni, si watu wamekusanyika, tutasema ni kanisa la Mungu?
Kweli. Hapana.
Sasa si lazima tutumie maandiko kuonesha kusanyiko ili liwe kanisa la Mungu. Kuna sifa moja, mbili, tatu. Ikiwa na hizi sifa itakuwa kanisa la nani?
La Mungu.
Sasa rudi kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 20.
Kitabu cha Mathayo.
18:20. Nionyeshe sifa ya kwanza ya watu. Ondoa wazo la jengo. Ukiweka wazo la jengo hutanielewa. Ondoa wazo la jengo, alafu weka wazo la kusanyiko la watu, alafu nitakapotoa hii sifa, ukiona unapokusanyika haipo, toka kama mshale uko kwenye biashara za watu na unazidi kuwachangia watu. Soma andiko
Amina. Kitabu cha Mathayo sura ya 18
18:20 kitabu cha Mathayo.
na fungu la 20 anasema, kwa kuwa wawili walipo Narudia, kwa kuwa walipo wawili watatu
Anasemaje? Rudia tu. Sasa sikiliza point. Kwa kuwa walipo wawili watatu, na tumeona ni kusanyiko.
ndiyo wamekusanyika kwa jina langu, kwa jina langu, kwa jina langu, kwa jina langu,
Wamekusanyika, wamekusanyika, wamekusanyika. Kwa hiyo kusanyiko ili lipate kuwa sifa ya kuwa kanisa la Mungu, likusanyike kwa jina la nani?
La Yesu, La Yesu,
Likusanyike kwa jina la nani? Kwa hiyo kusanyiko lililopo hapa sokoni hatuwezi tukasema ni kanisa la Mungu kwa sababu limekusanyika kwa ajili ya biashara, halijakusanyika kwa ajili ya jina la nani?
zao La Yesu.
Wanaokusanyika kwenye mipira hatuwezi tukasema ni kanisa la Mungu. Wamekusanyika kwa sababu ya timu zao na hawajakusanyika kwa sababu ya jina la Yesu.
Amina.
Na imani watu mnanipata vizuri.
Tunakupata.
Sasa wale wanaokusanyika kwa jina la Yesu, hao ndio wanakuwa na sifa ya kuwa nani?
Kanisa la Mungu.
Sasa kuna watu wamekusanyika kwa jina la Yesu wakijiita ni kanisa la Mungu kwa sababu wana jina. Hebu nisomee kitabu cha Isaya. Isaya 4 anzia mstari wa kwanza nikuoneshe.
Kitabu cha Isaya.
Watu wanashinda wanaimba Bwana Yesu, Bwana Yesu huko makanisani. Kwa hiyo tukiishia sifa ya kusema ni kukusanyika kwa jina la Yesu peke yake, makanisa yote yatakuwa na sifa ya kuitwa kanisa la nani?
La Mungu.
Hebu kabla ya huko kwanza, msomaji, nisomee kitabu cha Mathayo 16:18 nikuoneshe kwamba kanisa la Mungu ni moja tu na sio hayo yote unayoyaona.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukisikiliza sifa hizi zitakubainishia utambue lipi kusanyiko lina sifa ya kuwa kanisa la Mungu.
Amina.
Mathayo 16:18 anasemaje?
Mathayo 16 anasema, nami nakwambia
Sasa sikiliza, huyu ni Yesu anasema, nami nakuambia
wewe ndiwe Petro,
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
amesema nitayajenga makanisa yangu, nitayajenga makanisa yangu.
Hapana, kanisa langu, kanisa langu.
Kwa hiyo kumbe kanisa la Mungu ni ngapi?
Moja.
Leo tuna makanisa mangapi?
Yako mengi sana hayahesabiki, mengi mno,
Si ni mengi? Sasa tutasema yote ni ya Mungu.
haiwezekani.
Si Mungu amesema analo moja?
Ndiyo
Sasa si mimi na wewe tuna kazi ya kulitafuta ile moja na tumfanyie Mungu ibada.
kweli.
Maana pasipo kulijua kusanyiko la Mungu, mimi sizungumzii majengo. Pasipo kulijua kusanyiko la Mungu, hebu nisomee kitabu cha Wakolosai 2:23.
Kitabu cha Wakolosai,
2:23. Pasipo kulijua kanisa la Mungu tutafanya ibada za bure, na Yesu atakapokuja wengi watamwambia tulitoa pepo kwa jina lako, atasema sikuwajua. Tulifanya hivi na hivi, sikuwajua. Kwa sababu gani? Mlifanya ibada ya bure kwa sababu mliambiwa mkisoma Biblia mpaka mkazimaliza mnakuwa wehu. Sasa na nyinyi mnaogopa kuwa wehu. Sasa ngoja mdanganywe sasa. Soma andiko.
Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 fungu la 23 anasema mambo hayo
Anasemaje? Sasa anasema mambo haya tunayoyaona katika ibada za ukoo,
yanaonekana kama kwamba yana hekima katika namna ya ibada
yana hekima katika namna ya ibada.
mliojitungia wenyewe,
Kwa hiyo kumbe kuna ibada ambazo watu wamefanyaje?
wamejitungia wenyewe.
Sasa pasipo kusoma utajikuta huko kwenye ibada hizo na unatoa sadaka zako huko na watu wananunua magari, alafu wao ninyi mkitaka wanawaambia mfanyeje, muje hapa tuwaombee, mtapanga mistari, mnakuwa mnafanyiwa hivi, mnaanguka, alafu gari hamnunui.
Amina.
Fanyiwa tu hivi, naanguka chini, alafu gari hakuna miaka yote. Kwa hiyo hizo ni ibada za watu walizojitungia wenyewe, na Mungu anataka watu watoke katika ibada hizo ibada. Kwa hiyo tumeona sifa ya kanisa la Mungu ambalo ni kusanyiko. Sifa ya kwanza, wanakusanyika kwa jina la nani?
La Mungu.
La Yesu, si ndio? Na tukaona makanisa yote, Waadventista wa Sabato tunasema tunakusanyika kwa jina la nani?
Amina. La Yesu,
Walokole wanasema wanakusanyika kwa jina la nani?
la Yesu,
Waromani wanasema wanakusanyika kwa jina la nani?
la Yesu.
Na Yesu ameshasema kanisa lake ni ngapi?
Ni moja,
Na hapo tu kwenye kutaja nimepata mangapi?
matatu
Sasa tunaona lazima tulitafute hili la Yesu tuwe humo ndani.
kweli.
Sasa nisomee kitabu cha Isaya 4:1.
Kitabu cha Isaya,
4:1 kitabu cha Isaya.
kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, na siku hiyo
Mstari wa kwanza. Anasemaje? Sasa sikiliza hapa.
Isaya anasema na siku hiyo wanawake saba.
wanawake saba watamshika mtu mume mmoja
Sasa hao wanawake saba watamkamata mtu mume mmoja, wakisemaje?
wakisema, tutakula chakula chetu,
Chakula tutakula cha kwetu, alafu
ndiyo, na kuvaa nguo zetu wenyewe,
nguo tutajinunulia wenyewe. Hao wanawake saba ambao wamemshika mwanaume mmoja, wanampa masharti, wanamwambia kwamba chakula tutajinunulia wenyewe, nguo tutajinunulia wenyewe. Alafu sasa sikiliza hiki wanachokitaka kwa huyo mwanaume, wanasema lakini tu.
lakini tu kwa jina lako utuondolee aibu yetu.
Ehe, rudia hapa, kuna kitu umekiruka.
Narudia, anasema lakini tu tuitwe kwa jina lako
Anasemaje? Ehe, safi kabisa. Kwa hiyo hawa wanawake saba hawa watamkamata mume mungapi?
mmoja
Alafu watasema chakula tutajinunulia wenyewe, nguo tutajinunulia wenyewe, alafu sisi tuite tu kwa jina lako ili utuondolee nini?
wenyewe wenyewe, aibu yetu.
Sasa wapo kutakuwa na ndoa kweli?
Haipo
Eti wanaume, yaani mwanamke aje anasema hivi, mimi chakula nijinunulie mwenyewe, nguo nijinunulie mwenyewe, ila tu niitwe ni mke wa fulani ili uniondolee aibu. Kutakuwa na ndoa hapo?
hapo, haipo ndoa, haipo ndoa hapo, haipo ndoa, haipo ndoa.
Itakuwepo? Hakuna ndoa, hakuna ndoa. Sasa Mungu alipokuwa akizungumza na manabii alikuwa anatumia mfano. Hebu nisome kitabu cha Hosea 12:10.
Kitabu
12:10. Tuone huu mfano ambao Mungu alizungumza na Isaya, alitaka kutufundisha nini, na kupitia hicho tuweze kuelewa. Soma andiko
cha Hosea sura ya 12 anasema, tena tena nimenena na hao manabii, ndiyo,
na ule mstari wa 10 anasemaje? Ehe, ehe, ehe. Si Isaya alikuwa ni nabii? Sasa Mungu anasema tena nimenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono,
anasema nami nimeongeza maono na kwa utumishi wa manabii.
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Hebu rudia tena.
Narudia, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Ehe, ehe. Sasa Mungu anasema ya kwamba anapozungumza na manabii anatumia maono, na kwa utumishi wa manabii anatumia mifano.
Mifano,
Si tunaelewa maana ya mifano?
ndiyo,
Wote tumepita huko shuleni.
ndiyo,
Mwalimu anapokuja kabla ya kutoa somo anatoa kaswali moja ukijumulisha 3 sawasawa na 4. Alafu akija kuleta maswali anakuambia 4 jumulisha 5. Si ameshakufundisha jinsi ya kujumulisha?
ameshatufundisha hapo.
Kwa hiyo kupitia mifano, mfano ni kitu ambacho kinamfanya mtu aweze kuelewa kwa wepesi. Sasa tunaambiwa Mungu anapozungumza na manabii huwa anatumia mifano, na tumeona Isaya anaambiwa wanawake saba watamshika mtu mume mmoja. Sasa lazima tujue hawa wanawake saba ni akina nani na huyu mume mmoja ni nani, alafu mtaelewa kile nilichokuwa nakizungumzia kuhusu kanisa. Tuanze na mwanamke. Mwanamke katika unabii, hebu nisomee kitabu cha Efeso 5:25.
Kitabu cha Waefeso,
5:25, tuone nini maana ya mwanamke katika unabii. Kitabu cha Efeso 5 na ule mstari wa 25.
Kitabu cha Waefeso 5 anasema, enyi waume
5:25 anasemaje? Sasa sikiliza hapa, wanaume, si tupo humu masokoni.
tupo,
Anasema enyi wanaume.
wapendeni wake zenu,
Kila mwanaume kama wanajua umeoa, hili ni agizo kutoka kwa Mungu. Anasema enyi wanaume, alafu wanaume wanajifanya wanisikii, wanaangalia huku. Anasema enyi wanaume, wapendeni wake zenu.
ndiyo, kama Kristo naye
Ehe. Sasa sikiliza Paulo anapolinganisha, anasema wanaume wawapende wake zao kama Kristo naye.
alivyolipenda kanisa.
Subiri. Kwa hiyo mwanaume anaambiwa mpende mke wake, alafu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo mwanaume anawakilishwa na Kristo, alafu mwanamke anawakilishwa na kanisa. Sasa nisomee mstari wa 32 hapo hapo.
32 anasema, 32 anasema siri hiyo
Anasemaje? Anasemaje? Sasa siri hiyo ya kuzungumzia mwanamke na mwanaume, anasema siri hiyo ni kubwa.
ni kubwa, ila mimi
Sasa sikiliza Paulo alichokuwa anataka kumaanisha, anasema ila mimi nini
nanena habari ya Kristo na kanisa.
na nini. Kwa hiyo kumbe tunapozungumzia mwanamke Tunazungumzia nini?
Kristo.
Tunazungumzia kanisa.
Amina.
Nisomee kitabu cha Wakorintho wa pili 11:2.
Kitabu cha Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 11:2
11:2 anasema, kitabu cha Wakorintho,
anasemaje? Utasikia wengine hamna hata kwaya hapo, wao ni maandiko tu. Wale wanaofaidi ni wanaopenda ujumbe. Wewe kama unataka zile za hivi, sisi hatufanyaji hivyo. Hapa wanaokuja ni wanaotaka chakula tu cha kiroho, watakula mpaka wanashiba na wanabakiza. Soma andiko.
amina, waraka wa Korinto wa pili sura 11 fungu la pili anasema, maana
Anasemaje? Sikiliza sasa, tunatafuta wale wanawake saba katika Isaya. Anasema maana Paulo anasema anatuonea wivu, anasema tena ni wivu wa Mungu.
nawaonea wivu, wivu wa Mungu, ndiyo, kwa kuwa
Endelea tu. Sasa sikiliza, anasema kwa kuwa.
naliwaposea mume mmoja,
Kwa hiyo Paulo anasema alituposea, alituposea,
mume mmoja, mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi.
nini? Kwa hiyo kumbe sisi tunafananishwa na wanawake, alafu mume tuliyeposewa ni Kristo.
Wanawake ni Kristo.
Kwa hiyo Isaya anasema wanawake saba watakuja kumshika mtu mume mmoja. Tunapozungumzia saba, tunazungumzia ukamilifu. Wiki na siku ngapi?
Saba,
Tutahesabu siku ya kwanza, si ndio? Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita.
ndiyo,
Ukifika siku ya saba wiki ikaisha, utaendelea siku ya nane, siku ya tisa.
hapana,
Tunarudi tena siku ya kwanza, siku ya pili, ikifika ya saba wiki imeisha.
imeisha.
Kwa tunapozungumzia saba tunazungumzia ukamilifu. Kwa anaposema wanawake saba, anazungumzia makanisa yote yatamshika mtu mume mmoja, alafu yatasema hivi, yatakula chakula chao menyewe. Sasa chakula kina maana gani? Mathayo 4 na ule mstari wa 4. Nini maana ya chakula?
Kitabu cha Mathayo,
Tumeona maana ya mwanamke ni kanisa. Sasa chakula hichi anachosema atakula yeye mwenyewe chakula chake kina maana gani? Mathayo 4 na ule mstari wa 4.
kitabu cha Mathayo anasema, naye akajibu akasema,
Mathayo 4:4 anasemaje? Sasa Yesu anajaribiwa na Ibilisi. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, alichukuliwa akapelekwa jangwani ili ajaribiwe, na akakaa huko siku hizo 40, mwisho akaona njaa. Sasa Ibilisi akaja kumjaribu, akasemaje?
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Ehe. Sasa Ibilisi akamwambia, hebu anzia 3 pale ili watu waweze kuelewa ninachokizungumza.
Mathayo 4:3 anasema, mjaribu akamjia akamwambia,
Anasemaje? Sasa mjaribu alimjia Kristo akamwambiaje?
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, ehe,
amuru kwamba mawe haya yawe mkate,
amuru mawe haya yawe nini? Kwa hiyo shetani alimwambia Yesu abadilishe mawe yawe nini?
mikate, mikate.
Yesu akamwambiaje?
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Akasemaje? Imeandikwa, mtu hataishi kwa ugali tu, ehe, ila ehe, ehe,
ndiyo, ila kwa kila neno, kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
cha nani? Kwa hiyo kumbe mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Tunapozungumzia mkate tunazungumzia chakula.
Chakula
Anasema mwanadamu hataishi kwa chakula tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani?
cha Mungu,
Sasa tumeambiwa haya makanisa yatakuwa na mafundisho yao. Si chakula tumeona ni mafundisho, yatakuwa na mafundisho yao nje na mafundisho ya Kristo.
ndiyo.
Alafu yamesema ya kwamba yatavaa nguo zao wenyewe, hayatahitaji nguo kutoka kwa Kristo. Yatakula chakula chao wenyewe, hayatataka chakula kutoka kwa Kristo ambaye ni mume wake. Sasa nguo zina maana gani? Nisomee kitabu cha Isaya, Isaya 65 na ule mstari wa 6.
Kitabu cha Isaya,
Isaya 65:6. Tuone mavazi ambayo wanasema watavaa mavazi yao, mavazi yana maana gani?
kitabu cha Isaya 65 fungu la 6 anasema, tazama, tazama, neno hili limeandikwa.
Isaya 65:6 anasemaje? Ehe, ehe. Hebu anzia 5, samahani, hebu anzia 5 tuone.
Sawa. 5 anasema watu wasemao,
Anasemaje? 64:5. Hebu angalia hapo. Nilikuwa nimekwambia 65.
65 anasema wewe wamlaki yeye amngojaye.
Hebu angalia 64:5. Anasemaje? Ehe. Endelea tu.
5 wewe,
Ehe. Ndio soma 5, anzia hapo hapo.
amina, wewe wamlaki yeye, narudia, Wewe wamlaki yeye afurahiaye yaliyo haki na kuyatenda, watu wale wakukumbukao katika njia zako.
Anasemaje? Ehe. Ehe. Endelea tu. Ehe. Sawa. Ehe. Sawa.
Tazama, ulikuwa na hasira, nasi tulitenda dhambi.
Ehe. Sasa huyu ni Isaya anazungumza akimwambia Mungu kwamba wao walitenda dhambi na Mungu akawa na hasira. Endelea tu.
Anasema na tukatenda dhambi.
Anasemaje? Ehe.
Anasema tumekuwa,
Sasa sikiliza hapa ndipo nataka usikie. Pointi yetu iko hapa. Nini maana ya mavazi? Maana hawa wanawake wamesema watavaa nguo zao wenyewe. Nguo zina maana gani? Soma sasa.
anasema nasi tulitenda dhambi, tumekuwa katika mambo haya muda mwingi, nasi je, tutaokolewa?
Anasemaje? Ehe. Endelea tu. Ehe. Ehe. Sasa Isaya anauliza, kwa kuwa tumekaa katika uovu muda mwingi, tutaokolewa? Endelea tu.
Kwa maana sisi sote
Sasa sikiliza hapa sasa. Anasema kwa maana sisi sote
tumekuwa kama mtu aliye mchafu,
tumekuwa kama mtu aliye mchafu.
na matendo yetu yote ya haki.
Hebu rudi yako kwa point tena.
Narudia hapa, anasema na matendo yetu yote ya haki
Ehe, na matendo. Anasema na matendo yetu yote ya haki
yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi
iliyofanyaje? Kwa hiyo kumbe tabia ya mtu unaifahamu kwenye nini?
kwenye mavazi yake.
Ni kwenye matendo.
Ndiyo
Hebu rudia andiko kwanza huo mstari wa 6, watu hawajasikia vizuri.
anasema sura, anasema kwa maana sisi sote
Ehe. Sasa anasema kwa maana sisi sote
tumekuwa kama mtu aliye mchafu,
tumekuwa kama mtu aliye mchafu.
na matendo yetu yote ya haki
Anasema na matendo yetu yote ya haki.
yamekuwa kama nguo,
Sasa subiri. Anasema matendo yetu ya haki yamekuwa kama nini?
kama nguo.
Na nikauliza kwamba ili utambue tabia ya mtu, si unaitambua kupitia matendo?
Matendo
Kama mtu ana tabia ya wizi, utamjua kwa kumuona hivi?
hapana,
Si mpaka umuone akidokoa ndio unajua huyo ni nini? Ni mwizi.
ni mwizi
Sasa matendo yanawakilisha tabia, na tumeona wale wanawake kule saba wamesema watavaa mavazi yao wenyewe, kwa hiyo watakuwa na tabia zao wenyewe ambazo sio tabia za nani?
wenyewe wenyewe za Kristo.
Sasa hiyo sifa chukua. Kwanza makanisa hayo yamesema yatakuwa na mafundisho yao nje na Biblia, maana Biblia ni neno la Mungu na ni neno la Kristo ambalo Wakristo wote wamepewa wapate mafundisho kutoka katika Biblia. Kwa hiyo ukiona upo katika dhehebu mna kanuni, wanaitaga kanuni. Yaani ile kanuni inakuwa na nguvu kuliko Biblia. Ukipinga Biblia hata ushirika huwezi kufutwa, lakini ukipinga zile kanuni utasikia sisi tunaaminiga hivi, sio Biblia inasemaga hivi, sisi tunaaminika hivi. Kwa hiyo kama wewe utaamini hivi, wewe tutakutoa huku kanisani, tutakuvuta ushirika. Kwa hiyo kale ka kitabu kale ndio kanakuwa na mafundisho yao na sio mafundisho ya Biblia. Kwa hiyo kanisa la Mungu lazima lisimame katika Biblia na Biblia peke yake kama kanuni ya imani, kama kanuni ya kuwapima washirika tabia zao humo, sio kuwapima katika kitabu kingine kando na Biblia. Kwa hiyo kama unaamini ka kitabu kingine na upo katika dhehebu, mna kitabu kingine ambako ni kakubwa, mtu akikakataa hako mnafuta ushirika. Uko kwenye biashara za watu, tafuta kanisa la Mungu ujiunge nalo kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada.
Amina.
Sasa tunaingia katika mafundisho, na hapa sasa sikiliza vizuri, nitatoa fundisho na nitafuta mtu kama atakuwa na swali aje anihoji kwamba umesema hili kama kanisa letu tunafanya hivi sio la Mungu. Sasa utaniuliza kwa sababu gani? Kama utakuwa na swali nitakupa mic, sitafundisha alafu na kuacha. Lazima nikupe uniulize, alafu na mimi nikuulize kwa nini mnafundisha hivi na Biblia imesema hivi, na wewe utanijibu. Sio useme kwa maneno, utanitolea andiko kwamba tunafanya hivi kwa Mathayo 5:6 au tunafanya hivi kwa Efeso 6:7. Usiseme tu unajua sisi tuko hivyo, hamna. Hapa ni andiko kama mimi ambavyo ninafanya, na wewe utakuwa unatoa andiko. Sasa tuingie katika mafundisho ambayo tumeona ni chakula. Tuone, je, makanisa mengi leo yanakula katika chakula kinachotoka kwenye neno la Mungu, si ndio?
Ndiyo, ndiyo, lazima, lazima,
Si ndio? Si lazima tuangalie, si lazima tuangalie, lazima tuangalie, maana tusipoangalia watu hawawezi kusaidika, kwa sababu huko kwenye madhehebu yao hawawezi kuambiwa ukweli. Sasa mimi siwalipi sadaka, si ndio?
ndiyo.
Kwa hiyo mimi nitawaambia ukweli ili waokolewe. Nitawaambia ukweli ili waokolewe.
Amina.
Sasa nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 8 na ule mstari wa 12. Tuanze hapo kwanza.
Kitabu cha Matendo ya Mitume,
Na kutoka katika mafundisho ya Kristo, wale mnaonisikia, kutoka katika mafundisho ya Kristo ndiyo kutoka katika kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu lazima litii mafundisho ya Kristo. Kanisa la Mungu lazima liwe na tabia ya Kristo. Sasa tunaangalia mafundisho. Kama nyinyi mnajifunza tofauti na hivyo, ujue umepotea, umepotea. Nisomee sasa kitabu hicho nilichokupa. Nimekupa andiko gani?
Matendo ya Mitume sura ya 8 wa 14.
Mstari wa ngapi? 12. Ni sawa?
Amina, nimesahau kidogo. 12 anasema, lakini walipomwamini Filipo
Haya, soma, inasemaje? Sasa sikiliza, huyu ni Filipo. Filipo watu walimuamini, alikuwa akifanyaje?
akihubiri.
Sasa soma vizuri, watu wasiseme labda sababu nimekuuliza ukaweka hapo. Soma.
Amina, narudia.
Anasemaje?
Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu
Ehe. Kwa hiyo kumbe Filipo alikuwa akihubiri kama mimi hivi ninavyofanyaje, alafu na watu baada ya kusikiliza haya mahubiri wakafanyaje?
unavyohubiri, wakamwamini.
Haya, endelea sasa.
Anasema na habari, narudia, na jina lake Yesu Kristo
Ehe. Ehe. Wakaamini na jina lake Yesu Kristo.
wakabatizwa wanaume na wanawake.
Ehe. Na nani? Ana watoto.
Hapana, wanawake na wanaume hawapo.
Watu gani walibatizwa? Na watu gani? Hakunako watoto. Sasa mimi naweka swali, wale ambao wako katika imani wanabatiza watoto kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, uje unipe hilo andiko, na kama halipo unafanya ibada ya bure. Na ukisoma kitabu cha Marko 7:7 inasema nao waniabudu bure hao wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo kama unaamini hiyo fundisho na haliko katika Biblia, tambua ya kwamba unaamini bure. Na si unajua mtu akikwambia unafanya kazi ya bure, mtu akikwambia unafanya kazi bure, maana yake hakuna nini?
Ndiyo, hakuna malipo
Yesu atakapokuja wewe utaenda motoni tu, kwa sababu ulifanya kazi ya nini?
halali ya bure
Ulifanya kazi ya bure. Kwa hiyo nimetoa andiko Matendo ya Mitume 8 mstari wa 12 inasema Filipo alipokuwa akizihubiri habari njema na jina lake Yesu, wakabatizwa wanaume na wanawake.
na wanawake.
Sasa mimi nahitaji andiko moja tu, mimi nitatoa zaidi ya moja nikionyesha wanaotakiwa kubatizwa ni hao. Wewe nitaomba andiko ngapi?
Moja tu.
Moja tu, liseme akabatiza na watoto, alafu mimi nitasema watoto wanafanyiwa nini. Nisome kitabu cha Matendo ya Mitume 8 anzia mstari wa 36.
Anasema 36, anasema wakawa
Anasemaje? Anasemaje? Sasa sikiliza. Anasema Filipo na yule towashi, ukianzia huko mstari wa 26, Filipo alikutana na towashi Mkushi katika gari akisoma chuo cha nabii Isaya. Baada ya kusoma akamueleza kile kilichokuwa kizungumziwa, zilikuwa ni habari za Kristo atakayekuja na kuteswa. Sasa baada ya kumhubiri hizo habari, sasa wakawa wakifanyaje?
wakiendelea, wakawa wakiendelea njiani,
Ehe, wakawa wakiendelea njiani.
wakafika mahali penye maji.
Sasa sikiliza pointi yangu hapo, alafu nitauliza swali. Si humu tuko madhehebu tofauti na wanaobatiza watoto si wamo, watakuja watetee imani yao hapa.
Ndiyo wamo
Anasema hivi, wakawa wakiendelea, wakafanyaje?
yule, wakiendelea wakafika mahali penye maji.
Ehe, wakafika mahali penye maji.
Yule towashi akasema,
Yule towashi akasemaje?
tazama maji haya,
Towashi akasema, akamwambia Filipo, tazama maji haya.
ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Ehe, ehe. Sasa sikiliza hili swali, na mimi ndiye nauliza wale wanaobatiza watoto. Towashi anamuuliza Filipo hivi, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Kwa hiyo Filipo anapewa sababu ambayo inafanya watu wakitaka kubatizwa mpaka waamini hiyo. Soma sasa
37 anasema Filipo akasema,
37 anasemaje? Ehe. Sasa huyo ameuliza ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasemaje?
ukiamini, ukiamini, ukiamini.
Ukifanyaje? Ukifanyaje? Sasa mtoto anaamini.
Hapana,
Sasa wewe usijibu, wewe si ubatizi hivyo. Mimi nawauliza wanaobatiza watoto. Wa mtoto anaamini. Anaamini habari za Kristo. Unaweza ukamhubiria habari za Kristo akaamini. Akasema yeye nimemwamini Kristo.
Yule aliyezaliwa si wanabatiza mpaka ka mwaka mmoja, si ndio? Na miaka miwili wanakabatiza. Sasa Filipo anasema hivi, ukiamini kwa moyo wako wote, ukiaminije?
Ukiamini inawezekana.
Ehe.
Akajibu akanena,
Sasa sikiliza, huyu akajua kile ambacho anapaswa kuamini ili abatizwe, akasemaje?
naamini ya kwamba Yesu Kristo
Ehe. Ehe. Ni nani?
ndiye mwana wa Mungu.
Ne. Wewe mtoto, unaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Unaona? Sasa mimi nitambatizaje huyu? Ambatizaje sasa? Tambatizaje? Kwanza hapo hata haelewi, akifika kule haelewi nilichomuuliza. Sasa kwa nini tuamini Yesu ni mwana wa Mungu? Nikuoneshe. Unajua mwingine anaweza akasema anaweza kuamini, si unasema tu Yesu ni mwana wa Mungu. Nakupa sababu ambazo ndio anapaswa aziamini. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:3.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 15:3 ni kuonyesha kwa nini tumuamini Yesu kama mwana wa Mungu. Kuna wengine wanasema Yesu ni Mungu mwana. Sijui wanasomaga kwenye Biblia ya namna gani. Soma ile andiko nililokupa.
anasema 15 tena anasema, kwa maana
Ehe. Sasa sikiliza, Paulo anasema kwa maana
naliwatolea ninyi
naliwatolea ninyi hapo
hapo mwanzo yale niliyapokea mimi
yale niliyoyapokea mimi.
mwenyewe, ya kuwa
Ehe. Sasa sikiliza sababu ya kuwa kwa nini?
Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Kumbe Kristo alikufa kwa ajili ya nini?
ya dhambi zetu,
Kristo alikufa kwa ajili ya nini?
ya dhambi zetu,
Kwa hiyo anayepaswa kubatizwa lazima aamini Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya nini?
ya dhambi zetu.
Sasa huyu anajua dhambi ni nini yule mtoto.
Hawezi kuelewa.
Unambatizaje sasa?
Hiyo ni kitendawili,
Unaona kama unakosea?
ni halali.
Unakosea kwa sababu yule hakuna anachoamini. Anayepaswa kubatizwa ni yule atakayeamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38.
Kitabu cha Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 2:38.
2:38 anasema, kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38 anasema, Petro akawaambia,
Anasemaje? Sasa Petro akawaambia wale watu waliokuwa akiwahubiria pale, kama mimi leo nawaambia, akawaambiaje?
tubuni mkabatizwe
Na mimi leo watu wa maeneo haya nawaambia tubuni mkabatizwe
kila mmoja kwa jina lake
kila mmoja kwa jina lake Yesu.
Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, mpate ondoleo la dhambi zenu.
Mpate nini? Hebu rudia, mpate nini? Sasa kale kamefanya nini?
Akaelewi,
Kwa mwaka mmoja kamefanya nini?
akaelewi.
Sasa mbona unakasumbua? Kwa hiyo anayepaswa kubatizwa kwanza ni yule mtu anayejitambua ni mwenye dhambi. Moja. Mbili, akatambua ya kwamba kafara ya Kristo msalabani ndiyo ilikuja kuondoa dhambi zake. Mbili. Tatu, akaamini kupitia yeye dhambi zote zinafutwa na anasamehewa.
Amina,
Huyo ndio anapaswa afanyeje?
abatizwe.
Sasa kama wewe una andiko ya kwamba watoto walibatizwa, sasa mimi natoa andiko hili nikionyesha watoto wanapaswa wafanyiwe nini. Marko 10 na ule mstari wa 13.
Kitabu cha Marko 10
Marko 10:13. Kwa hiyo anayepaswa kubatizwa lazima atambue Yesu Kristo alikufa msalabani kwa dhambi zake.
anasema, Marko 10:15 anasema, basi wakamletea watoto wadogo ili
Anasemaje? Sasa sikiliza, Yesu sio analetea watoto wabatize, anasema basi wakamletea watoto wadogo ili afanyeje?
awaguse.
Alafu wakafanyaje?
Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona
Yesu alipoona akachukizwa wanafunzi wake kuwakemea wale watoto wadogo, akasemaje?
alichukizwa sana, ndiyo akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu,
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, acheni kuwazuia, kwa maana watoto kama hawa.
msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Alafu anasemaje?
Anaendelea kusema, amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo, kama mtoto mdogo,
Sawa, kama nani? Kama nani? Unajua mtoto Hata ukimpiga, si ndio?
Ndiyo
Hata dakika haiishi tena anafanyaje?
anakurudia
Ila mimi ukinipiga, labda uninunulie na chips hata mara 5 mara 6. Mtu mzima labda ninunue chips, napo ni kwa kubembelezwa, na baada atakuwa akikuona anasema ila yule basi tu.
na mtu
Lakini mtoto kwa wakati huu anakuwa amefanyaje?
amechukia.
Amechukia, alafu tena anasahau na anakukimbilia. Kwa Yesu anasema watu wanapaswa kuwa kama watoto wadogo.
Amin.
Wale watakao kuwa kama watoto wadogo au ufalme wa mbinguni.
Ni wao.
Endelea sasa, kuna pointi naitaka hapo.
Anaendelea 15 anasema 16, akawakumbatia,
Anasemaje? Anasemaje? Yesu akawakumbatia wale watoto,
akaweka mikono yake juu yao.
akawabatiza.
Hapana, akaweka mikono yake juu yao, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia.
Aliwabatiza. Akafanyaje? Kumbe watoto wanapaswa kufanyaje?
Wanabarikiwa.
Mungu akubariki hivyo tu cha kumwagia maji.
Amina.
Alafu tena baada wananyunyiza. Hebu nisomee kitabu cha Warumi 6 mstari wa 3 tuone nini maana ya ubatizo. Unajua kuna watu watasikia hapa wameshaanza na kukasirika. Wamekuja kutukana dini zetu. Sasa mimi sinasoma Biblia, sina wewe ndio waga unayo. Sasa mbona wewe usomaji hapo?
Ndio
Mimi sijaja kukutukana, naacha niwaambie ukweli. Wale watakaosimama kufundisha ukweli wa Mungu kama ulivyo. Hivi Yesu alimfanyaje?
walimuua,
Aliiba mbao. Watu wasemaga aliiba mbao, si ndio?
wanasemaga hivi kwa uongo.
Lakini hakuiba mbao, ila alikuwa anasema ukweli.
Ukweli
Yohana Mbatizaji walimkata kichwa, alichukua mke wa mtu.
hapana.
Alikuwa anasema ukweli.
Ukweli
Mitume wa Yesu mpaka Yohana wa Patmo anaenda kupelekwa kwenye kisiwa cha Patmo kule akafe na njaa. Wakati huo alikuwa amemkaanga katika mafuta na kuungua. Alikuwa amechukua mke wa mtu.
hapana.
Alikuwa amesema ukweli.
Ukweli,
Kwa hiyo kama unataka maisha yako yawe mafupi, wewe unahubiri tu nini?
ukweli.
Na mimi nishakubali. Nishakubali. Hebu nisomee kitabu cha Ufunuo 6:9 kwanza. Ile andiko lingine tunza.
Kitabu cha Ufunuo
6:9 nionyeshe madhara ya kuhubiri ukweli, na ndio maana katika makanisa yao hawausikii ukweli kwa sababu watu wanaogopa kufanyiwa hivi. Soma andiko Ufunuo 6:9.
anasema 6:9, anasema Ufunuo, na alipoifungua muhuri ya tano,
Anasemaje? Anasema alipofungua muhuri wa tano,
nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa
nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa.
kwa ajili ya neno la Mungu.
Walichukua wake za watu.
Hapana, ya neno la Mungu.
Walichinjwa kwa sababu gani? Kwa hiyo neno la Mungu linapohubiriwa kweli kweli huwa linaleta chuki kwa wale wanaolisikia, likiendana kinyume na kile wanachokifanya. Nisomee kitabu cha Yeremia.
Kitabu cha Yeremia,
Yeremia 6:10.
kitabu cha Yeremia 6:10.
Yeremia 6:10. Hakuna mtu ambaye yupo katika madhehebu na apendi kutetea Biblia, akisikia hivi anafurahi. Utasikia ameanza kuingilia dini zetu. Na wakati mimi ninasoma tu nini?
Biblia,
Sasa soma Isaya.
Isaya au Yeremia,
Yeremia, samahani, Yeremia 6:10.
anasema niseme na nani
Anasemaje? Sasa Yeremia tunaungana naye, mimi naungana na Yeremia. Tunasema niseme na nani
na kushuhudia wapate kusikia?
na kushuhudia huu ukweli wapate kuusikia.
Tazama, sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza.
Tazama, sikio lao halikutahiriwa wala hawawezi kusikiliza haya ninayoyasema. Endelea tu.
Tazama, neno la Bwana
Tazama, neno la Bwana
limekuwa matukano kwao, matukano kwao, matukano kwao,
limekuwa nini? Limekuwa nini? Kwa maana wale ambao walifungua muhuri wa tano akaona wamekatwa vichwa, walihubiri neno la Mungu kwa watu wa madhehebu, likawa nini?
matukano kwao, matukano kwao.
Likawa nini? Likawa matukano kwao, na hawaishiaji hivyo. Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 5:17. Kwani huwa wanaishia kukasirika tu na kuona neno ni matukano? Sasa ona ambacho huwa wanazidi kabisa na kukifanya. 5:17 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Anasema akaondoka kuhani mkuu
Anasemaje? Sasa sikiliza, akaondoka kuhani mkuu
na wote waliokuwa pamoja naye,
na wote waliokuwa pamoja naye.
hao ndio walio
Hao ndio nani? Walio wa nini?
wa madhehebu ya Masadukayo, Wamejaa wivu, wivu, wivu,
Kwanza wamejaa nini? Wamejaa nini? Nasikia huyo ameanza kuingilia dini zetu, wanatafuta na polisi zilipo. Wao wana nini?
wamejaa wivu, wakawakamata mitume,
Alafu wote mwisho wake wanaishia kuwakamata mitume na kufanyaje?
wakawaweka ndani ya gereza, ndani ya gereza, wakaweka ndani ya gereza.
Wakawaweka wapi? Wakawaweka wapi? Usifanye hivyo. Wewe kama unaamini ni mtu wa Mungu, si maiki zipo mbili tena.
Ndiyo,
Unakuja tu tunakupa maiki hapo, unatetea hoja hapa, sio kwenda kule. Kule wanapelekwa wezi huko, wauaji huko. Sasa mimi na neno la Mungu unanipeleka kule nikafanye nini? Mimi tunamalizana tu hapo, unakuja unaniuliza umesema kubatiza watoto ni vibaya, ila hapa andiko. Watu wote hapa wanajua mimi nimesema nini? Uongo, si ndio?
ndiyo,
Kama ni mawe napigwa hapa na mimi nashuhudia nimesema uongo, napigwa mawe mbele za watu. Kwa hiyo kama yupo nitampa maiki aje athibitishe hicho ambacho nimekizungumza. Kwa hiyo tunaona wanafunzi wa Yesu wanakamatwa na kuwekwa magerezani kwa sababu walisema nini?
ukweli
Wale ambao Yohana alionyeshwa wakiwa wamekatwa vichwa, tumeambiwa ni kwa sababu ya ushuhuda wa neno la nani?
la Mungu, la Mungu.
Ushuhuda wa neno la nani? Nisomee kitabu cha Waebrania 11:36.
Kitabu cha Waebrania 11:36
Waebrania 11 na ule mstari wa 36. Anasemaje?
anasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo.
Niseme hawa ni waliokuwa wakihubiri ukweli, sio wakitembea na wake za watu.
Ndiyo,
Walijaribiwa kwa dhihaka na kwa kupigwa.
ndiyo, naam, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, gerezani, gerezani.
Walifungwa mno na kwa kutiwa wapi? Na kwa kutiwa wapi? Kwa hiyo kama wewe unahitaji kwenda kule, achana na mke wa mtu tu, anza tu kuhubiri ukweli, useme kama Biblia inavyosema, huko patakuwa ni nyumbani kwako na maisha yako yatakuwa ni mafupi kama Mungu hatakuwa na kusudi uhubiri kwa muda mrefu. Si tunaona Yohana Mbatizaji, kazi ya Yohana ilikuwa ni kumtambulisha tu Yesu, na baada ya watu kumfahamu Yesu, Yohana akafanyaje?
Ndiyo, akakatwa kichwa
Kazi yake yeye ilikuwa imeishia hapo. Kwa hiyo tunatofautiana utume. Kuna wengine Mungu anaweza karuhusu wafanye kazi kwa muda mrefu.
mrefu.
Kama Yohana wa Patmo anakuja kufa akiwa na uzee, tena anakufa akiwa mbele akiwatolea watu hotuba ya neno la Mungu.
Amina.
Huyo Mungu alikusudia hivyo. Kwa hiyo kama unataka kuwa na maisha mafupi, wewe anza tu kuhubiri ukweli kama ulivyo, usiwekee kachumbari. Uhubiri tu hivyo, uone watu watakapokasirika. Watu watakasirika. Watu watakasirika na hawatakubali huo ukweli. Kwa hiyo nimetoa kuhusu habari ya ubatizo. Nilikupa kitabu cha Warumi. Nilikupa kitabu cha Warumi 6 na ule mstari wa 3. Tuone nini maana ya ubatizo.
Anasema ndiyo,
Si wengine wananyunyiza. Sasa tuone katika Biblia watu wanapaswa wafanyeje.
anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote
Anasemaje? Hamufahamu ya kuwa sisi sote
tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake, mauti yake, mauti yake.
tulibatizwa katika nini? Tulibatizwa katika nini?
Basi tulizikwa pamoja naye,
Kumbe ubatizo maana yake ni kufanyaje?
ni kuzikwa pamoja na Kristo, ni kuzikwa pamoja na Kristo.
Ubatizo maana yake ni kufanyaje? Sasa unazikwaje hapa?
Ndiyo.
Si unaona ni uongo? Lazima uzame ndani ya maji uishiemo, uzikwe pamoja na Kristo, alafu kama Kristo alivyofufuka katika upya na uzima, na wewe utoke ndani ya maji ukiwa katika upya na uzima. Somea kitabu cha Marko 10:39.
Kitabu cha Marko 10
10:39 kitabu cha Marko.
anasema, kitabu cha Marko 10:39 amefika 10:39 anasema wakamwambia twaweza.
Anasemaje? 10:39. Anasemaje? Hebu anzia 38 itakuwa vizuri.
Anasema Yesu akawaambia,
Anasemaje? Sasa sikiliza, Yesu anawaambia wanafunzi wake, na sisi leo akituambia anasemaje?
Yesu akawaambia, hamjui mnaoliomba.
Yesu akawaambiaje? Hamjui mnaloliomba.
Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi?
Kwanza akawauliza, mnaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi?
Au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Au kubatiza?
Ubatizo nibatizwao mimi?
Au kubatizwa?
Ubatizo nibatizwao mimi?
Sasa tumuulize Yesu, wewe Yesu ulibatizwaje? Walikunyunyuzia? 3:16 kitabu cha Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 3:16.
3:16 kitabu cha Mathayo. Maana Yesu amesema lazima tubatizwe ubatizo aliyobatizwa yeye.
Yesu
Si Sasa tumuulize Yesu alibatizwaje, alafu na sisi tuone tunabatizwaje.
Ndiyo.
3:16 kitabu cha Mathayo.
3:16 kitabu cha Mathayo anasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Anasemaje? Sikiliza sasa, sio mimi, huyo ni Yesu. Anasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
akaamuka alipokuwa amepiga magoti.
Akapanda kutoka majini.
Akaamuka alipokuwa amesimama.
Akapanda kutoka majini.
Akapanda kutoka wapi?
Majini.
Sasa ukiwa unapanda kutoka majini, unakuwa umesimama au uko ndani ya maji?
Uko ndani ya maji.
Si uko ndani ya maji?
Uko ndani ya maji.
Si uko ndani ya maji?
Uko ndani ya maji.
Na Yesu si alibatizwa na Yohana Mbatizaji?
Ndiyo.
Sasa tumuulize Yohana Mbatizaji, wewe Yohana ulimbatiza Yesu kwenye maji ya namna gani? 3:23 kitabu cha Yohana.
3:25 kitabu cha Yohana.
3:23 Yohana.
3:23 Yohana.
Maana Yesu amesema lazima tubatizwe kama yeye alivyobatizwa. Na tunamuuliza Yohana alibatizia wapi huko?
Anasema 3:23 kitabu cha Yohana anasema, Yohana naye alipokuwa akibatiza huko Ainoni
Anasemaje? Anasemaje? Sasa sikiliza, huyu ni Yohana alipokuwa akibatiza huko Ainoni,
karibu na Salimu,
karibu na Salemu.
kwa sababu huko, narudia, Yohana naye alipokuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele,
Hebu rudia tena. Sawa. Anasema kwa sababu huko, anasema kwa sababu huko kulikuwa na nini?
na maji tele
Kwa hiyo kumbe Yohana alichagua kubatizia huko kwa sababu kulikuwa na maji, kwa sababu kulikuwa na maji.
tele tele.
Sasa wewe unabatiziwa sijui kwenye beseni. Lazima ubatizo uzamishwe, kwa sababu ubatizo ni kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Hiyo ndiyo maana ya ubatizo, na lazima uzamishwe ndani ili dhambi zako ziweze kufutwa, na ukiamuka unaamuka katika upya na uzima. Nisomee kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17.
Kitabu cha Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 5:17. Kitambo nitoke hapa, wale wa kuelewa watakuwa wameshaelewa, lakini wale wa kupinga watabaki tu na kusema huyo sio dini yetu. Wewe endelea tu kusema hivyo na utambue Yesu anakuja na kanisa la Mungu. Unajua hapa tunazungumzia mada yetu, kanisa la nani?
la Mungu,
Na tumeona kanisa la Mungu linapaswa liwe na mafundisho ya nani?
ya neno la Mungu cha huyo mtumishi wa Mungu.
Ambayo ni chakula cha nini? Hicho. Kwa hiyo kama wewe unakula chakula kingine, na mimi naonyesha sababu ya chakula, nikionyesha hiki sio sawa na hiki ni sawa. Kwa hiyo kama wewe utasikia ujumbe huu na utaendelea kula chakula hicho, nikwambie tu mtumishi wa Mungu, wewe utakuja kupoteza uzima, kwa sababu hukuhitaji kufuata kweli, ulikubali kuupenda uongo. Nimekupa andiko gani?
Wakorintho wa pili 3 au 5.
Natoa maandiko hadi nasahau. Kitabu nimekupa kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17.
5:17 anasema, 5:17 anasema tena, anasema 5:17 anasema hata imekuwa
Anasemaje? Tena sasa anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, aliyebatizwa pamoja na Kristo akafufuka naye.
mtu akiwa ndani ya Kristo
Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini?
amekuwa kiumbe kipya, kiumbe kipya, kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya,
Amekuwa nini? Yanafanyaje? Alafu hivyo tu. Kwa hiyo ukibatizwa humo unatoka dhambi, unaacha mle, ya kale yanapita, unakuwa kiumbe kipya.
kipya.
Kwa hiyo lazima tuzamishwe. Wewe kama hauzamishwi unafanyiwa kuapa, wewe jua tu utapotea. Yesu atakapokuja utakuwa ni kuni, kuni za jehanamu, kuni za motoni. Kwa hiyo katika ubatizo ninaweza niishie hapo, ni mada pia tutajifunza, kwa sababu hapa tutakuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutaendelea tena. Najaribu kugusia kidogo tu kuhusu habari ya chakula, kuhusu habari ya chakula. Sasa tuangalie chakula kingine.